Mafupi na tukirejea, mtazamaji wa Meatu TV, nimekuambia hapo awali kwamba leo niko na mgeni au tuko na mgeni hapa anayefahamika kwa jina la Mohamed Duma. Yeye ni afisa habari, sanaa, utamaduni na michezo.
Na michezo.
Atakuja hapa, tutaeleza kwa upana zaidi umuhimu wa kutunza utamaduni. Tupate mapumziko mafupi.
Unaitazama Meatu TV, kwa pamoja tunaweza.
Tumerejea tena baada ya kupata mapumziko mafupi, lakini pia tumeweza kuona wadhamini wetu wa JJ Group of Company. Na sasa ni mada, na mada ya siku ya leo ni umuhimu wa utamaduni. Leo studio tuko na afisa utamaduni, sanaa na michezo. Huyu anaitwa ni Mohamed Duma. Mohamed, karibu.
Asante.
Habari za huko ulipotoka?
Salama sijui.
Kuna jipya gani huko kwenye tasnia?
Huko mapya yapo mengi.
Kidogo mtazamaji anatamani kufahamu.
Mengi kwenye tasnia ni kwamba niongelee kwa hapa nchini, hapa kwetu au wapi?
Kwa hapa Tanzania.
Hapa Tanzania.
Kwa hapa Tanzania. Yapo yanaendelea mengi, mfano michezo tunaiona, si mambo ya utamaduni tunayaona, pia makabila mbalimbali ya Tanzania. Ehe.
Umezungumzia kuhusiana na utamaduni, tunatamani kufahamu na hata mtu ambaye leo hii ameungana nasi anatamani kujua kwamba neno utamaduni ina maana gani?
Okay. Kwanza tunaposema utamaduni, tuna maana ya kwamba utamaduni ni mtindo wa maisha unaoifafanua au unaoitambulisha jamii na kuipa utambulisho wake. Ndio maana utamaduni, ambapo ili kuelewa zaidi kuna mambo au vipengele vichache vya kuzingatia ili mtu ajue kwamba huu ni utamaduni au mtu anaposema utamaduni anaeleza nini. Kuna mambo makuu manne, if I'm not mistaken. Kuna lugha, tunaposema labda Kichaga, Kimasai. Kuna mavazi, mtu anavyovaa unamtambulisha, unajua huu ni utamaduni fulani. Kuna vyakula, sherehe na matambiko. Hivi ni vitu vikuu vinne ambavyo vinatambulisha huu ni utamaduni fulani. Ndio. Mfano tunapozungumzia Tanzania, ili kujua huu ni utamaduni wa Tanzania, ni Mtanzania na sio kusema ni Mchaga au nani, ni Mtanzania, ni kwamba ni lugha, inaanza na lugha ambayo ni Kiswahili. Ndio.
Sawa, sasa tunataka kufahamu umuhimu wa utamaduni katika taifa letu la Tanzania.
Okay, asante. Kwanza kabisa utamaduni una faida nyingi sana. Inaweza ikawa ni faida ya mtu binafsi, kikundi cha watu au taifa kwa ujumla. Na una faida nyingi sana, ambapo miongoni mwao ni kama vile ya kwanza ni utambulisho. Tunaposema utambulisho tunamaanisha kwamba utamaduni unamfanya mtu kutambulika yeye asili yake ni ipi na ni wa wapi na ni wa taifa gani. Mfano tunaposema kwenye utambulisho hapo, mtu anapokutana na mtu mwingine aidha wa jamii moja na jamii nyingine, anapoongea lugha yake inajulikana kwamba huyu ni mtu wa asili fulani, ambapo hiyo asili hiyo ndio inaleta kitu kinachoitwa utamaduni. Anapoongea kwa mfano Kirangi, anajulikana huyu utamaduni wake ni wa Kirangi. Na mtu anapoongea Kiswahili anajulikana kwamba huyu utamaduni wake ni wa Kitanzania. Ndio.
Kwa upande wa sasa hivi utamaduni kidogo umedolola. Kwenye upande wenu, kwenye tasnia yenu, wewe ni afisa habari, unatoa elimu gani kuhamasisha Watanzania kulinda utamaduni wetu?
Ndio. Aha. Mimi kama afisa habari, sanaa, utamaduni na michezo, ili kuondokana na hili janga la kupotea kwa utamaduni, kuna njia tofauti tofauti za kufanya ambazo naweza kusema kama vile ya kwanza ni kupata mafundisho au kusoma utamaduni fulani. Na kusoma huku aidha inaweza kuwa darasani au kukaa na wazee. Kwa sababu tunapokaa na wazee kuna elimu tunazipata kwa kuuliza maswali labda ya zamani ilikuwaje hivi na hivi. Nyingine ni mtu binafsi, yani kujivunia ule utamaduni wake. Kwa sababu mtu anapojivunia ule utamaduni inampa yeye ile hisia ya kujitambulisha mbele za watu, na kitu hicho kinapelekea utamaduni wako kuendelea kukua. Ndio.
Sawa, nihamie kidogo kwenye masuala ya michezo.
Ndio.
Tumeona katika michuano ya kombe la dunia na chani, unaona mataifa yanakuja na utamaduni wao.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia Nigeria jinsi wanavyovaa, wengi unaona wamekuja wanajitambulisha kwamba sisi utamaduni wetu ni wa Nigeria, wa Kongo, lakini shida inakuja kwa upande wa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Tunaona hawavai yale mavazi asili ya Tanzania. Sasa tunataka tufahamu kwamba ni sababu ipi ambayo inapelekea wasivae, pia elimu iweze kutolewa, elimu ipi, njia gani ya kuweza kuitumia ili katika mashindano yajayo ya kombe la dunia ama chani katika AFCON pia 2027 tuweze kutambulisha asili yetu ya Tanzania.
Ndio.
Tuige kama Nigeria wanavyovaa, unakuta uwanjani wamejaa, wamevaa asili yao. Kongo wamevaa, pia mataifa mengi Uganda, Rwanda wamevaa. Sisi ndo shida tuvai zile asili ya Tanzania yetu.
Ndio. Kwamba swali lako linalenga kwa nini Tanzania hatuvai asili yetu.
Lakini pia njia ipi tutumie ili waweze kuvaa kama Nigeria, yani tuige.
Aha. Asante kwa swali lako ambapo naweza nikajibu hivi. Hoja ambayo inafanya Watanzania tusiwe tunavaa mavazi yetu ya asili linapotokea tukio kama hilo ni kwamba kuna sababu mbalimbali ikiwemo matumizi mabaya ya teknolojia. Tumeletewa teknolojia na wazungu au watu walioendelea kwa maana ya kwamba kuitumia katika mambo ya upande wa chanya ambayo tunasema ni positive. Lakini Watanzania tuna ile asili ya kutumia mitandao vibaya. Unakuta tunaiga mfumo wa mataifa mengine ambao ni utamaduni wao mfano, lakini kwetu sisi huo utamaduni wao kwetu sisi una madhara ambapo sisi tunatakiwa tuutumie wa kwetu kama ilivyo. Unaona? Lakini pia changamoto nyingine ni ile watu kutaka kuishi kisasa zaidi. Tanzania asilimia kubwa watu tunataka tuishi kulingana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Ndio ile inapelekea hata mavazi tunayakataa yale ya asili yetu, tunavaa ya wazungu. Unaona? Ila kingine ni kwamba lile kuna swala moja ambalo huwa naliangalia ni kwamba sijaona tuwe na vazi ambalo lina yani ni moja la asili ya Kitanzania, kuachana na ile makabila wanasema la Kichaga hivi, la rangi ni hivi, lile vazi moja ambalo watu wakivaa wanasema hao ni Watanzania. Hilo vazi bado sijaliona, pia ni changamoto. Ndio.
Kwa upande wako hapo hapo umesema ni changamoto.
Ndio.
Wewe uko kwenye hilo tasnia ya utamaduni, umeweka juhudi gani kuwahamasisha watu wavae vazi la Kitanzania?
Ndio. Mimi kama mimi ni kwamba njia ninayoitumia mimi ni kwamba tuna ule mfumo wa kuanza na watu hao wa chini, kuanzia kwenye makabila na kupanda ngazi labda ya wilaya, mkoa, hii na kusisitiza kuanza kutengeneza vazi ambalo litakuwa either ni la watu fulani. Mfano, unakuta hapa Dodoma kuna vazi la Wagogo, sijui Kondoa kuna vazi la Warangi, lakini sasa ni ile kuanza kuisisitiza serikali iandae vazi ambalo litaitambulisha taifa zima. Yaani vazi liwe hili na lisiwe la huyu Masai, sijui huyu Mrangi, huyu nani. Liwe vazi moja ambalo linaitambulisha Tanzania nzima.
Kwa hiyo hilo vazi bado na linategemewa kupatikana lini?
Bado. Kwa sasa bado ndio lipo kwenye mchakato.
Sawa.
Ndio.
Na wewe uko kwenye tasnia ya sanaa, utamaduni na michezo. Je, kwa upande wako wewe ulishawahi kwenda kwa wananchi kutoa elimu kwamba tudumishe utamaduni wetu na mapokeo yakoje? Kwa sababu tunaona sasa hivi wazazi wengi hawadumishi utamaduni. Yaani unakuta nyumbani mzazi anazungumza na mtoto wake labda Kiingereza. Umeona?
Ndio.
Wakati hiyo sio utamaduni wetu. Sisi tuna utamaduni wetu labda Kiswahili au lugha ya mama. Lakini sasa hivi kwa kitu hakipo.
Ndio.
Mapokeo yakoje kuwabadilisha watu kutoka kwenye uzungu tuseme kuja kwenye Uafrika wetu?
Ndio. Hapo hiyo
Kwanza ulishawahi kwenda kwa wananchi kuzungumza nao?
ndio nimefanya mara nyingi sana. Na hiyo nimeifanya kipindi nikiwa kijijini lakini. Ehe. Mapokeo ya watu wa vijijini huwaga asilimia kubwa ni kuunga mkono kile wanachokisema. Kwa sababu na kule vijijini ndio sehemu pekee ambapo huwa watu wanadumisha utamaduni. Kuanzia kwenye lugha, mavazi, vyakula. Lakini changamoto inakuja kwenye nini? Miji.
Yaani mtu kumwambia avae kiutamaduni au afanye mambo ya kiutamaduni, yaani anakuona wewe ndo bado mshamba sana, kwamba sisi tunaenda na wakati, huwezi kuturudisha nyuma. Sasa unakuta ile inakuwa ni changamoto kuwabadilisha.
Sasa wewe ni afisa utamaduni ama niseme afisa habari utamaduni sana na michezo, utatumia njia gani sasa?
Ndio.
Tunataka Tanzania nzima tuweze kudumisha utamaduni wetu, utatumia njia gani kwa miji?
Aha.
Wanasema changamoto. Sasa hiyo changamoto ipelekee iwe kuna njia yake ya kufanya masahihisho.
Okay, asante. Ni kwamba mimi kama afisa habari utamaduni sanaa michezo, ni kwamba njia nitakayoitumia ni kwamba ni ile ya kuandaa tamasha ili tuna mfano ile ambayo tumeshaliandaa hii National Intangible Heritage Preservation Project. Huu ni mradi ambao ndo utatukusanya Watanzania wote, na hii itakuwa ni njia moja kuu ya kuweza kuwafanya watu wote waanze kurudi kwenye asili yao. Ndio.
Aya, hapo hapo umeizungumzia kidogo hiyo project. Natamani mtazamaji aelewe zaidi hii project ina dhumuni gani na kwa nini mmeianzisha.
Aha. Kwanza kabisa project hii inaitwa National Intangible Heritage Preservation Project. Huu ni mradi ambao tumeuandaa kwa ajili ya kuanzisha matamasha yatakayohusisha na mashindano ya fasihi asili. Tunaposema fasihi asili tunamaanisha makabila kuweza kupresent vile vitu vyao vya kiasilia. Kwa mfano ngoma, kucheza na kuimba. Sasa njia hii inaweza ikikua itapelekea muungano wa makabila yote na kuwa kwenye asili moja, na pia itahifadhi utamaduni wa Tanzania. Utahifadhi kwa sababu ndo ile tunasema tumehusisha na mfumo wa database, ambao mfumo huo una kazi kuu moja, japo na zingine zipo, ila kazi kuu moja ipo ambayo ni kuhifadhi na kutunza utamaduni na asili ya Kitanzania.
Hiyo programu mmeshawahi kufanya before au ndo mnaianza sasa hivi?
Kwa sisi ndo tunaianza sasa hivi.
Na mapokeo yakoje?
Mapokeo ni mazuri, naendelea vizuri.
Haya, kwa kumalizia, una lipi la kumshauri mtazamaji wetu na mtu ambaye anayetufuatilia kwenye mitandao yetu hii ya kijamii?
Mimi la kuwashauri ni kwamba hususan vijana, ni kwamba tujivunie utamaduni wetu na tutunze utamaduni wetu, tusiruhusu utamaduni ufe, kwani wanasema utamaduni ni roho ya taifa. Usipohifadhiwa hupotea na mtu huondolewa utambulisho wake na kubaki kama mti usio na mizizi. Kwa hiyo kila mmoja wetu ana jukumu la kulinda, kuendeleza na kufundisha utamaduni wengine. Yangu ni hayo.
Sawa, tunakushukuru kwa kutugaia madini.
Asante.
Pia mtazamaji ameweza kufahamu kwa undani zaidi umuhimu wa utamaduni.
Umuhimu wa kulinda utamaduni.
Hatuna la ziada mpaka kipindi kijacho. Mwisho mwa kipindi chetu ndio mwanzo mwa kipindi kijacho. Ulikuwa nami Faudhia Juma, lakini nilikuwa na
Minado hapa. Tukutane kesho majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa heri kwa sasa.